Katibu tawi mpaka leo hii tarehe 3, bado siku 20 tu na kitu, au sio? Mipango yenu ni nini ya kuifanya CCM ifanye nini? Kwa sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda. Ili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Ushindi wa CCM ni lazima. Na kushinda ni hata iweje. Kwa hiyo sio Mungu akipenda. Kushinda ni lazima na hakuna Mungu akipenda. CCM oye!
Na kwa sababu mi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha Kashai oye! Unajua kabla bato, unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini? Na Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatusamehe baada ya kutusaidia.
CCM oye! Ndugu zangu, naitwa Godliving Godfrey Kisila. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini. Wakati mzee Masaya anashinda na mimi ndo nilishinda mwenyekiti wa vijana, sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Naombeni kura zenu.
Asitokee mtu yeyote wa nje ya chama, wa ndani ya chama akawa anamsema vibaya rais alafu wewe ukamtazama, shughulika naye. CCM oye! Hata mimi mbunge wako akiwa ananisema vibaya, nyoka naye. Unajua sababu ni nini? Hata diwani, kwa sababu madiwani wa hapa Mbeya mjini sasa hivi wote ni CCM. Hata akimsema vibaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ni CCM, nyoka naye. Unajua sababu? Sababu ni moja tu, huyu ni kiongozi wa CCM.
Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Sasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali, hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata huko kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake Anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.